Marekani anatizamia kufanya mazoezi makubwa zaidi ya jeshi lake ambayo hujulikana kama Exercise Valiant Shield, ambapo hufanyika mara moja kila baada ya miaka miwili, na sasa mwaka huu 2024 mazoezi hayo yanatarajiwa kufanyika nchini Japan. Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV. Valiant Shield haya ni mojawapo ya mazoezi makubwa zaidi ya kivita ya jeshi la Marekani. Huhusisha jeshi la wanamaji, wanaanga na jeshi la nchi kavu. Vikosi hivyo huonyesha umahiri wake katika kuilinda bahari, kuilinda anga, ardhi na matumizi ya silaha za moto ikiwemo kusambaza parachuti. Kwa mujibu wa Navy, hufanyika kwa lengo la kuboresha ushirikiano kati ya matawi ya kijeshi na kutambua, kufuatilia na kuhusisha vitengo vya jeshi baharini, angani na nchi kavu ili kujiweka tayari kukabiliana na misheni mbalimbali. Marekani hufanya mazoezi hayo mara moja kila baada ya miaka miwili huko Guam na kwingineko. Guam ni eneo la kisiwa cha US huko Micronesia, magharibi mwa Pacific. Inatofautishwa na fukwe za kitropic, vijiji vya Chamorro na nguzo za zamani za mawe za Latte. Mpaka sasa mazoezi 9 ya Valiant Shield yameshafanyika kati ya mwaka 2006 na mwaka 2022, huku mwaka huu 2024 yatakuwa ni ya 10 ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza nchini Japan. Mazoezi hayo ya mwaka huu yamepangwa kuanza mapema mwezi Juni na kuendelea kwa karibu wiki mbili. Vyanzo vya habari vinasema ndege za kijeshi za Marekani zimepangiwa kuwasili kwenye kambi za Marekani na kambi mbili za kikosi cha kujihami cha CDF nchini Japan ili kufanya mazoezi hayo pamoja na ndege za CDF. Vyanzo hivyo vinasema kambi hizo mbili za CDF huenda ni kambi ya anga ya Hachinohe mkoani Aomori na kambi ya anga ya Matsushima mkoani Miyagi. Kambi hizo za CDF zilizopo kaskazini mashariki mwa Japan zina ndege za kushika doria, ndege za kivita na ndege zingine. Kwa mara ya kwanza Marekani itafanya sehemu yake ya mazoezi makubwa nchini Japan katika jitihada za wazi za kuboresha uwezo wake wa kukabiliana na kushughulikia dharura zinazoweza kutokea karibu na nchi hiyo. Mazoezi ya kwanza ya Valiant Shield mwaka 2006 yalihusisha wanajeshi 22,000 huku ndege za kivita 280 na meli 30 ikijumuisha vitengo vya jeshi la wanamaji, jeshi la anga na Marine Corps na walinzi wa pwani. Operation za anga zilijumuisha maelfu ya njia pamoja na kujaza mafuta hewani na kusambaza parachuti. Ndege zilitumwa kwa mission kote Pacific hadi Alaska. Meli ziliingia ulingo wa vita vya kupambana na manowari. Vikosi vilitumia ujuzi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuzuia baharini, akili, ufuatiliaji na upelelezi na amri na udhibiti. Yalikuwa mazoezi makubwa zaidi ya kijeshi kufanywa na Marekani katika maji ya Pacific tangu vita vya Vietnam. Na pia ilikuwa mara ya kwanza kwa waangalizi kutoka Jamhuri ya Watu wa China kuruhusiwa kutazama michezo ya kivita ya Marekani. Marekani mwaka huu watashirikiana na Japan. Ushirika wa CDF unaaminika kuwa unalenga kuimarisha utayari wa Marekani na Japan kwa dharura zinazoweza kutokea kote Japan. Wizara ya Ulinzi ya Japan ilisema kwamba upande wa Marekani uliialika CDF kushiriki katika Valiant Shield ya mwaka huu na kuomba sehemu za zoezi hilo zifanyike nchini Japan. Jumla ya takriban wanajeshi 4,000, baadhi ya magari 130 na takriban ndege 60 kutoka ardhini, baharini na CDF za anga zimepangwa kushiriki katika zoezi hilo lililopangwa kufanyika Juni 7 hadi 18. Wilaya 9 nchini Japan zitaandaa sehemu za zoezi hilo, huku ndege za kivita za Japan na Marekani zikitarajiwa kupaa na kutua katika kituo cha anga cha MSDF cha Hachinohe katika mkoa wa Aomori na kituo cha ASDF cha Matsushima katika mkoa wa Miyagi kuanzia Juni 10 kwa ajili ya mazoezi hayo. Mafunzo ya kushuka kwa ndege yatafanyika katika maeneo ya manuva katika mkoa wa kaskazini kabisa mwa Hokkaido na mazoezi ya kupambana na meli kuzunguka kisiwa cha Amami katika mkoa wa Kagoshima. Wilaya nyingine 5 zinazoandaa mazoezi ya Valiant Shield ni Tokyo, Kanagawa, Yamaguchi, Nagasaki na Miyazaki. Zoezi hilo litafanyika katika maji na anga karibu na Hawaii na Ufilipino. Na hayo ndiyo mazoezi makali ambayo hufanyika kila baada ya miaka miwili katika vikosi vya jeshi la Marekani.
ambapo huhusisha vikosi vya anga, vikosi vya majini na vikosi vya ardhini, ambapo yanajulikana kama Valiant Shield. Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV.